Nikiwa zangu pande za Mlimani City, sehemu ambayo tunaenda kupati, ni usiku ambao tunaenda kushuhudia comedian kutokea Cheka Tu Official Juma Jicho ambaye of course anaenda kusherehekea siku yake kuzaliwa eneo au maeneo ya Etina Bar ambayo inapatikana hapa Mlimani City. Itakuwa ni usiku ambao ni wa kihistoria.
Sikutegemea kama itakuwa hivi. Kwa sababu mwenyewe kanipigia simu, nilikuwa sipo. In short mimi ni mke wake pia.
Okay.
Kwa hiyo aliponiambia mke wangu nataka nifanye birthday, nikajua ananitania. Mara kweli nikamwona yupo serious na hilo jambo. Nikamwambia basi hamna nini? Hamna shida. Ndio tukaamua kufanya hilo jambo mpaka sasa hivi tuko hapa, tukaamua kufurahia pamoja naye. Kusema kweli tunampenda na tunapenda kipaji chake na yuko vizuri sana.
Okay, tunaona mastaa wengi sana hususan wa kike kumekuwa na changamoto au tunaweza tukasema labda kukaa na star wakati mwingine unakuwa na wasiwasi labda anaweza katoka na mwingine na nini. Kwako wewe uwaga unaichukuliaje kuwa na star kama Juma Jicho?
Kwangu mimi kusema kweli, na kwa sababu mimi naelewa ile ni kazi. Kama naelewa ile ni kazi, siwezi kuijaji sana. Maana hii ni kashakuwa star sasa. Kila mtu anampenda, anatamani kuwa naye. Ile yote haya ni yeye mwenyewe tu. Ila kwa mimi mwenyewe namuomba Mungu tu. Kusema kweli mimi kama mimi naumia ndio, ila nitabidi nivumilie kwa sababu ni kazi yake, tayari ilishakuwa kazi.
Leo ni siku muhimu sana kwake na tunajua anakuwa na majukumu mengi sana katikati mwa wiki. Labda ni neno gani ambalo maybe unaweza ukamtakia siku yake muhimu sana hii ya leo ya kuzaliwa?
Mimi namtakia tu siku njema, namtakia siku njema kwenye maisha yake. Yaani kwa kila kitu anachokifanya kiwe kizuri. Mimi kama mimi namtakia ni stay, yaani awe ni mtu ni happy muda wote. Aenjoy, afurahi, tuko pamoja naye, aenjoy.
Labda mlikutana kwenye mazingira gani? Kwa sababu tumeona wasanii wengi wamekuwa ni watu wa kusafiri kufanya show na ni mtu ambaye sana ana perform kwenye Cheka Tu. Mazingira yalikuwaje mpaka kuonana na mpaka kufika kwenye mazingira ya kuoana?
Mimi kusema kweli tulikutana kabla hata hajawa msanii. Mazingira ya kazi ya kawaida tu, ndio tukapendana, tukaoana, tunaishi mpaka sasa hivi amekuwa msanii.